Ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza punguzo la bei ya umeme kwa wastani kutoka shilingi 257.39 kwa uniti moja hadi shilingi 251.70 sawa na asilimia 2.21. Tupate taarifa kamili.
Akitangaza hatua hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa EWURA Felix Ngamlagosi amesema kwa wateja wenye matumizi ya kawaida bei ya umeme itashuka kutoka shilingi 306 kwa uniti hadi shilingi 298 kwa uniti, sawa na punguzo la shilingi 8. Na kwa wateja waliounganishwa katika msongo wa kati wa umeme, bei ya umeme itashuka kutoka shilingi 163 kwa uniti hadi shilingi 159 kwa uniti, sawa na punguzo la shilingi 4 kwa uniti. Aidha, kwa wateja wa majumbani wenye matumizi madogo ya wastani wa uniti 75 kwa mwezi, bei ya umeme haitabadilika kutokana na kundi hilo gharama zake kuchangiwa na kundi la wateja wakubwa wa majumbani.
Mabadiliko ya mara kwa mara ambayo yametakiwa kufanywa hivyo kwa mujibu wa sheria ya umeme ili kupunguza ongezeko ama punguzo kubwa kwa wakati mmoja ambalo huwa linaleta mshtuko mkubwa kwenye uchumi, mshtuko mkubwa kwenye jamii. Kwamba ukiwa na mabadiliko madogo madogo yanayoangalia uwezekano wa kubadilisha kwa kutegemea mafuta ambayo ndio kimoja ya kigezo kikubwa cha gharama za TANESCO, basi haja ya kupunguza sasa unapofika kwenye mabadiliko makubwa ya bei, mabadiliko hayo hayawi yale yanayoumiza wananchi ama yanaumiza TANESCO kwa kiwango kikubwa.
Kushuka kwa gharama za umeme kumechangiwa na bei ya mafuta kushuka katika soko la dunia. Aziza Bakari, Channel 10.